Mabibi na mabwana, watazamaji wa Omokenya TV mahali popote mlipo, karibu katika uchanganuzi wa siasa na kuangazia yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya, kisha baadaye tutakuwa tunachanganua moja kwa moja. Sijakaa sana, lakini niliweza kufikia uongozi wa rais mstaafu na marehemu Mwai Kibaki, Uhuru Kenyatta na sasa William Ruto. Kwa marais wale ambao nilifikia wakiongoza, maana Moi enzi zake nilikuwa namsikia, si kuwa mtu mkubwa wa kuelewa vile uongozi ulikuwa unaendeshwa, lakini nilikuwa nasikia Moi alikuwa kiongozi mwenye aliongoza. Lakini kwa marais wale ambao nilifikia fully, sikuona rais ambaye uongozi wake ama maamuzi yake yanafutiliwa mbali vile nimeshuhudia uongozi wa William Ruto ambaye ni kiongozi wa taifa wa sasa. Sasa William Ruto ambaye ni rais wa Kenya wa tano ameaibishwa baada ya makubaliano yake na kampuni kutoka India kwa jina Adani kufutiliwa mbali kabisa katika taifa letu la Kenya na mahakama. Kabla nizame nikueleze kwa undani, nataka kushukuru wale ambao mnatazama kanda zile ambazo tunaziweka katika mtandao huu. Be blessed a lot. Na ikiwa unatazama na kuomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa, kama hauja subscribe, please, kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribe, na kuna kengele kiko hapo kando, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Naomba pia ukaweze kusambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao wa Facebook, ili tuendelee kufahamisha wale ambao bado hawajapata hii link ya kanda hii. Usisahau kutupea a like. Karibu. Rais wa Kenya William Ruto alizindua mradi wa kushughulikia swala nzima la nguvu za umeme humu nchini baada ya kuweka sahihi ya makubaliano na kampuni kutoka India kwa jina Adani. Lakini mahakama ya Milimani kupitia Judge Nahati Mwamuye amefutilia mbali makubaliano ya serikali ya Kenya Kwanza na kampuni ya Adani kutoka India, haswa katika nguvu za umeme. Ni kipi hiki ambacho kimefanyika baada ya chama cha mawakili ama tume ya mawakili LSK kuenda katika mahakama kupinga uamuzi wa serikali kutia sahihi, kwa sababu serikali ilikuwa imetia sahihi na makubaliano kampuni ya Adani kuchukua substations za stima ama nguvu za umeme, kwa Kiswahili tunasema vituo vidogo vidogo, substations mbili na electricity transmission lines, yaani zile nyaya za kusambaza nguvu za umeme kutoka power plant kuelekea substations ama vituo vidogo vidogo vya nguvu za umeme. Walikuwa wametia sahihi na kukubaliana pamoja kuchukua substations na hizo transmission lines kwa miaka 30 wanasimamia kwa shilingi bilioni 96, lakini hayo yote yamefutiliwa mbali na mahakama baada ya chama cha LSK kuenda mahakamani na kupinga hayo yote. Maana kampuni ya Adani ilikuwa imetia sahihi ya makubaliano na serikali ya Kenya kupitia KETRACO, yani Kenya Electricity Transmission Company Limited. Now, I want to put this into perspective. Nikuletee picha halisi, maana Ruto amekuwa akiukiwa. Anafanya hili linapingwa na kufutiliwa mbali. Anaamua kufanya hili linapingwa, linafutiliwa mbali kupitia mahakama, na hata Wakenya wamekataa mengi katika taifa letu la Kenya. Hivi majuzi uliona uwanja wa ndege JKIA eti utachukuliwa na kampuni hii hii Ya Adani kutoka India kwa miaka 30. Watu wakasimama kidete wakasema haiwezekani. Barabara ya kutoka Nairobi kuelekea Mombasa nayo ilichukuliwa kwa miaka 30 na Amerika. Sasa point number 1, kulingana na haya yamefanyika katika usambazaji wa nguvu za umeme. Sasa sijui ni kipi, lakini kesi itasikizwa tu tarehe 11 mwezi wa 11 tena mwaka huu. Lakini mbona haya yote yanapingwa? Point number 1, agreement is a constitutional sham. Yaani makubaliano haya kikatiba ni uongo. Kwa sababu gani? Hakuna uwazi. Nikuulize, we ulijua ni siku gani Rais Ruto alikaa chini na kampuni hii ya Adani kuweka ama kutia sahihi ya makubaliano? So kuna uongo wa katiba, constitutional sham. Accountability, hizi hela bilioni 96 zinaenda kufanya nini na wapi na lini? Sasa ndio maana unaona anapingwa mahakamani. Point number 2. Hii inapingwa kwa sababu ya public participation, kwa sababu chochote kile ni public asset, yaani chochote kile ni cha umma, wananchi. Umma inastahili kushirikishwa kutoa maoni ikiwa watakubali usimamizi tofauti kando na serikali kusimamia mambo ya nguvu za umeme, lakini public participation haikufanywa popote. Ndio maana wanapingwa na shughuli zao kutiwa breki kuendelea. So lakini jaji wakati alisikia haya yote alisema hivi: pending the interparties hearing and determination of the application dated 23rd of October 2024, a conservatory order be and is hereby issued suspending, skiza hapo, suspending the implementation, kuafikiwa implementation of any project agreed. The order by Judge Nahati Mwamuye. Yaani hakuna chochote kitaendelea mpaka shughuli hii ishughulikiwe mahakamani. Mlifanya lini? Mliamua kufanya kivipi? Siku gani? Public participation mlifanya wapi? Hayo yote yatakuwa yanashughulikiwa. Na haya yote tunashuhudia katika uongozi wa William Ruto, kwa sababu nadhani ni vile kufuata sheria imekuwa ngumu kidogo. Hata mambo ya kujenga ama ujenzi wa nyumba za bei nafuu, hayo yote yalipingwa katika mahakama, lakini baadaye yalikubaliwa baada ya kushirikisha Wakenya hapa na pale. Mambo ni mengi ambayo yamepingwa. Where are we as Kenyans? Tunastahili kufuata sheria, tunastahili kuheshimu katiba ambayo ilipitishwa na Wakenya mwaka 2010 ikiwa tunataka kusongesha taifa letu mbele kiuchumi na kimaendeleo, na umoja na uwazi uendelee kufanyika katika taifa letu la Kenya. Tusipofuata hayo yote, tutakosa pairing ya kufika kule ambapo tunataka kufika, kwa sababu Rais mstaafu marehemu Mwai Kibaki alisema Vision 2030 tunastahili kuwa mahali fulani, lakini vile inaonekana will be difficult for us, will be daunting for us to manage. Mpenzi mtazamaji, mahali popote ulipo, ikiwa hauja subscribe kufikia hapo ndio natia kikomo. Subscribe, kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribe, na kuna kengele kiko hapo kando, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Na naomba tu kaweze kusambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule wa Facebook ili tuendelee kufahamisha wengi. Usisahau kutupea a thumbs up. Let's meet in the next video. Bye bye for now and God bless you all. God bless Kenya.